Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogeza habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na kijana Ramso bana. Baada ya kupokea makonde akasahau kuchukua shati yake, tukampelekea shati yake amechukua. Hatimaye bana tukamwambia usiondoke bana, baki hapa hapa tuongee mawili matatu. Kweli tupo naye bana. Brother vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Uko poa?
Niko poa lakini sio sana. Kwa kile
Bana umeonyesha unyonge wa hali ya juu sana bana. Wewe ni mwanaume bana.
ndio mwanaume lakini da. Unajua tena upo kwenye maya ya mtu, lazima uwe mnyonge.
Uwe mnyonge.
Yeah.
Himaya ya mtu ipi? Pale ni kwako pia bana.
Kwangu kivipi? Mimi yani pale nimeonekana kama king'asti yani. Tunajua nimeenda pale kulagai lagai.
Bana inasemekana kuwa yule bibi alipanga bana, alifanya mchongo ili wakukamate na upokee kipigo bana. Ni kweli?
Inawezekana kwa sababu bi mkubwa mwenyewe naye yule muone muone.
Ni muone kabisa yule bibi.
Ya, muone muone.
Lakini kwa kilichotokea we mwenyewe umepata picha gani labda?
Yaani mimi naona bwana ile game kama nimechezewa kwa sababu yeye aliniambia atakaa ndani ya wiki kama mbili. Ehe.
Kwa kumbe ratiba yake mlikuwa nayo.
Ratiba nilikuwa nayo. Ushaona? Yaani yeye kitendo jamani tuseme kama ananiambia bwana, tena mimi nilikuwa hiyo siku niko nyumbani nimetulia tu. Kanipigia simu mwanamke, bwana yule jamaa kaondoka, vipi sasa tunaweza tukaonana?
Kumbe yeye ndio aliyokupigia simu.
Vipi tunaweza tukaonana? Nikamwambia tunaweza kuonana lakini location gani? Akaniambia njoo hapa hapa nyumbani kwangu. Nikamwambia basi poa, haina shida, mimi nitatokea asubuhi. Ushaona? Sasa ndo nafika hapo. Tumekaa kaa sana, tumefika kama kwenye mida ya saa 12 naelekea saa 1. Tumekaa sana hapo. Unaona? Mara kidogo na wewe ndo unatokea. Ushaona? Wewe kuja umetokea naye mara kidogo nikakaa kidogo tena nikasikia hodi. Nakuja sasa nakutana na ule mwamba. Ushaona? Uwezo tena sina, inabidi mimi niwe mnyonge. Sababu mimi mwenyewe hapa nishacheza kipondo hapa, kazi ninayo. Yaani hapa mimi naenda kuugulia maumivu nyumbani.
Maumivu ya kufumaniwa.
Wewe acha.
Lakini sijaelewa kwa nini usingejikakamua naye kama mwanaume bana? Mbona umeonyesha unyonge sana kwa Bipili?
Yeye mwenyewe kunitetea alikuwa hawezi. Mimi mwenyewe si ndo ningevunjwa pale. Ningekandwa kisawa sawa. Nilikuwa naona sasa nikimletea hapo mimi mwenyewe nipo kwenye himaya ya mtu. Afu dakika za mwisho hawa majirani wa hapa mimi si wataniona mjinga. Kwa hiyo inabidi mimi niwe mpole. Ila huyo mama anaelekea ndo zake kwa sababu mimi soma la kwanza soma la pili kusikia kwamba yeye analeta watu vijana vijana chipukizi kama sisi.
Kwa hiyo mwenyewe
Mimi mwenyewe nikiwemo.
umeumia sana lakini.
Nimeumia sana.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baadaye endapo ikitokea akakuita tena?
Da, mimi siji huko.
Au juu. Ila bado unampenda.
Siji kabisa. Da. Nitajifikiria kwa hapo. Kwa hapo kidogo nitajifikiria kwa sababu hiki kipondo cha leo. Yaani mimi naona kama game hili nimechezewa, sio bure hapa.
Kwamba kuna mpango umefanyika wa wewe kuteswa.
Mpango umefanyika kwa sababu haiwezekani jamaa ameambiwa naondoka wiki mbili. Yeye tena kaniambia jana, jamaa kaondoka jana. Kesho njoo tuonane. Sasa leo nafika jamaa hajaondoka wala nini, kumbe yupo.
Bana. Anyway, labda nikuulize swali.
Da.
Tofauti na Bipili ulikuwa na labda una mtu wako wa pembeni mwingine
Mimi mtu wangu naye.
unaye?
Ya. Tani na ya.
Yuko fresh? Na endapo akitokea imetokea amesikia hizi habari za wewe kufumaniwa na Bipili, wewe unavyohisi atajisikiaje?
Atajisikia vibaya cha kwanza. Sema mimi mwenyewe nitaenda kule kuisolve kwanza. Najua habari atazipata.
Make maneno yamesikika sana hapa mtaani.
Tena sasa hivi hapa nahisi habari akashazipata.
Kwa hiyo unaenda kuisolve hiyo issue.
Naenda kwanza kulisolve ili issue.
Kati yako wewe na Bipili nani alikuwa anamhudumia mwenzake?
Bibi.
Pili nilikuwa namhudumia kweli kweli.
Unatoa hela kabisa ni.
Oh. Awe na shida yoyote akija kwangu anaipata.
Unampa kabisa.
Na msevu, yani naisolve ile shida. Lakini yeye kaenda kamwokota ule mshamba bilikizi yule. Anamweka ndani. Sawa. Alafu mimi ndo naumia. Sawa.
Amekula shilingi ngapi zako yani? Unaamini kama bana amekula hela yangu nyingi sana yule bibi?
Amekula hela zangu nyingi sana.
Wow, unaweza kukumbuka kama ni shilingi ngapi amekula?
Na sikumbuki kwa sababu mimi na yeye tumeanza muda mrefu sana. Yeah.
Na toka mkianza ulikuwa unamhudumia. Lakini mbona inasemekana yule bibi naye anatoa? Au anatoa kwa mchungaji?
Yule kutoa anatoka mchungaji kama hivi wewe mwenyewe ukiwa na vipengele vyako shida shida nyingi, kimbilia kidogo kakusolve. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema wewe hajawahi kukuhudumia?
Mimi mara moja moja sana. Kama hivi mimi mwenyewe sina wazo, sina moja wala mbili, ananiambia tu njoo. Nafika pale nakuta kama surprise hivi.
Kama surprise. Amekuandalia vitu.
Yani kama vitu fulani hapo nakuta kwanza, yani hapo nakuta t-shirt sijui na hela kidogo, sijui sendo, sijui nini. Yeah.
Okay, endapo ikitokea mmeachana wewe na Bipili, utamkumbuka kwa yapi?
Nitamkumbuka kwa mema yake tu alonifanyia, ila kwa ubaya nitabaki pale pale kumchukia.
Ubaya kama upi?
Ubaya kama huu mmoja hapo alonionyesha hapo.
Au ni wa mchungaji bana?
Ni naye mwenyewe akiwemo, kwa sababu haiwezekani mimi aliniambia jana jamaa kaondoka, leo nakutana naye tena. So uone si visababu.
Au ni majirani ndo wameamua kufanya hivyo?
Sio majirani. Yeye mwenyewe ukacheza mchongo. Sababu mimi soma la kwanza, soma la pili na kujaga hapa majirani hamna anacholesha. Ni yeye mwenyewe.
Ni mwenyewe. Au kama kufukuza sasa, kufukuza kwambia yeye toka, kufukuza kwambia toka.
Akwambi akufukuza akwambi toka.
Ni ishara tu utaiona.
Ishara tutaiona.
Kwa tuseme Bipili amekufukuza.
Ya, ila huyu kazi anayo mbona? Utaipata, si tutaonana?
Mtaani.
Ya, tutaonana tu hata mtaani.
Sasa umemkimbia mchungaji ndani na huko mtaani itakuwaje sasa?
Huyu kazi show show mbona taipata tu, ataniona tu, nitaonana naye. Takalokuwa naliwe. Ya.
Bana, kama Bipili kula anakusikiliza, unamwambia maneno gani Bipili? Maana yeye ndiye mzizi wa haya yote.
Yeye kama ananisikiliza, ndugu mtazamaji, nikikutana naye popote pale, mtiti nitakaoanzisha, yaani hata unisahau katika maisha mwangu.
Najua ukikutana na Bipili
Show show pale pale yani.
mapenzi yanaendelea.
Nani Bibi Pili?
Bipili mpenzi wako yataendelea mapenzi au ndio vile tena buyu buyu?
Oh. Huyo nitajifikiria bana.
Utajifikiria kumbe bado unampenda basi.
Nitajifikiria. Na ndio maana mimi nakwambia nitajifikiria kwa sababu unajua vile vitu ambavyo vilikuwa ananipa vingine kwingine kule sivipati. Sasa
Anyway,